Ambaye ananisaidia katika lugha ya ishara, Josephine Auko. Mkutano wa wizara tofauti za serikali ambao unafaa kuongozwa na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i unaopania kufanyika wiki hii unalenga kuikarabati kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya KPLC. Nia kuu ni kupunguza gharama ya umeme, mafuta na kudhibiti upotezaji wa fedha za kampuni hiyo ya KPLC. David Kasembeli ametuandalia taarifa hiyo.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani na uratibu wa serikali Daktari Fred Matiang'i, alisema kuwa wizara hizo zitasonga kwa kasi ili kutekeleza maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta yaliyotolewa wiki iliyopita kuwaondolea Wakenya na wafanyabiashara wengine bili kubwa za umeme na bei ghali za mafuta ambazo wamekuwa wakilipa. Matiang'i amesema kuwa mabadiliko katika shirika la kusambaza umeme KPLC yataanza mara moja. Katika ripoti iliyowasilishwa na Rais Uhuru Kenyatta mnamo Jumatano wiki iliyopita, ilisema kuwa ukarabati huo ambao utaongozwa na John Ngumi na kupendekeza marekebisho ya KPLC na ambayo yatakayosimamiwa na baraza la mawaziri na kukaguliwa na mikataba ya ununuzi wa umeme kati ya kampuni hiyo ya umeme na kampuni zingine za kibinafsi. Aidha, Daktari Fred Matiang'i alidokeza kuwa katika wiki zijazo wao kama serikali watazindua mpango madhubuti wa kushughulikia changamoto katika sekta ya nishati. Aliongeza kuwa wana uhakika kwamba sio tu bei za mafuta zitakazoshuka bali hata malipo ya umeme yatashuka kwa kiwango cha mwananchi wa kawaida anaweza kumudu. Waziri wa mambo ya ndani aliongeza kuwa gharama kubwa ya nguvu za umeme imekuwa ikiathiri ushindani wa nchi katika kuvutia uwekezaji wa ndani na nje na pia kufaidisha faida ya wafanyabiashara.
Shida yote ambayo tumezungumzia, we have been listening to these issues and my colleagues in cabinet who are here understand mambo ya bei ya mafuta, challenges kwa energy sector. Wiki hii kufuatia yale mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais last week, we will start an aggressive program of addressing some of these challenges in the energy sector. Na nina hakika the price of fuel will not only come down, but even the bills we are paying for electricity, we are going to work hard to ensure that they come down also. We are committed on this. We have been given this assignment sometime this week. We will be having a meeting with stakeholders. Hata mimi mwenyewe nitaenda huko with my colleagues in the sector to ensure that the recommendations that were made by that task force na ile kazi Mheshimiwa Rais ametuambia tufanye, tutaifanya.
Matiang'i alikuwa akizungumza huko Isinya katika kaunti ya Kajiado wakati wa harakati za ujenzi wa kanisa la Adventist kusini mwa Nairobi, Kajiado, ambayo pia ni hafla iliyohudhuriwa na wenzake wa baraza la mawaziri akiwemo waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru, waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na viongozi wengine. Wizara hizo za serikali zimeilaumu kampuni ya KPLC kwa gharama kubwa ya umeme nchini na kwa kandarasi ambazo zilifaidi wazalishaji wa umeme huru bila haki ya KPLC na watumiaji, huku ikipendekeza kupitiwa kwa mikataba kama hiyo ndani ya miezi 4. Kumekuwa na rabsha tangu miezi iliyopita wakati mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini EPRA ilipandisha bei za mafuta kwa shilingi 9 na senti 5, ikiashiria nyakati ngumu mbeleni katika sekta nyingi za uchumi. EPRA ilipandisha bei za mafuta mfululizo mnamo Aprili, Mei na Juni mwaka huu. Baada ya hapo bei zilibaki bila kubadilika kwa miezi 2 kama matokeo ya kuhifadhi gharama za mafuta. Mnamo Juni bei ziliongezeka hadi kiwango cha juu zaidi ikilinganishwa na miaka 3 iliyopita kama matokeo ya kupunguzwa kwa uzalishaji na shirika la kusafirisha petroli katika nchi za nje almaarufu kama OPEC na utoaji wa chanjo ya korona katika nchi tofauti tofauti ambazo zilisababisha hamaki kati ya Wakenya. Kutokana na kupandishwa kwa bei za mafuta, Wizara ya Hazina ya Kitaifa ilitenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya uendeshaji wa utaratibu wa bei ya mafuta katika makadirio ya pili ya bajeti ya nyongeza ya mwaka 2020 mwaka 2021. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.